Leo pia ni siku ya ndovu duniani na katika mbuga ya Amboseli kaunti ya Kajiado inajivunia zaidi ya tembo 1,600. Na siku hii inapoadhimishwa, mikakati zaidi imewekwa kudhibiti kuvuka kwa wanyama hao kuingia taifa jirani la Tanzania na pia kwa hofu ya uwindaji haramu. Nancy Kering alizuru mbuga ya Amboseli na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya kaunti zinazoendeleza uhifadhi ya wanyamapori katika mbuga ya Amboseli. Zaidi ya tembo 1,600 huishi kwenye mbuga ya Amboseli na kutembea eneo la Chyulu na Kilimanjaro upande wa Tanzania. Tembo ambao wamo hatarini kwa uwindaji haramu kwa sababu ya dhamana ya pembe zake wanakumbukwa siku ya leo.
Maoni actually ya watu wetu, watu wengi kwetu ni kwamba Kenya inaweza kuwa Dubai. Dubai wanauza jangwa, wanauza mijengo, lakini Kenya inauza Big Five, inauza ndovu, inauza wanyama na inauza mandhari mzuri ya utalii.
Mandhari ya siku ya tembo duniani mwaka huu ni kubinafsisha urembo wa kihistoria na umuhimu wa kimazingira wa tembo duniani. Siku hii ikiadhimisha kila mwaka kuendeleza uhifadhi na ulinzi wa tembo duniani kote. Francis Legei, ambaye anasimamia masuala ya usalama kwa ulinzi wa jamii eneo la Kajiado Kusini, anatueleza jinsi tembo wanalindwa na kufuatiliwa kwa umakini kwa sababu ya athari inayowakodolea macho tembo hao.
We have integrated several elephants which have been tagged by the transmitters into our system. Technology is now taking over.
Legei anaeleza baadhi ya tembo wakubwa na wa kifahari kwenye mbuga ya Amboseli ambao wamewekwa alama. Mapenzi yake kwa wanyamapori yanajidhihirisha kwa machozi yanayomtiririka anaposimulia jinsi ndovu wako hatarini kutoka kwa wawindaji haramu.
It was so painful kuwa ndovu ako na mimba, ndovu amekufa, ako na mimba, mtoto ndio hiyo, mkuki iko ndani. It was so painful.
Tembo hao wana uraia ya nchi ya Kenya na Tanzania.
Last month we tagged an elephant called Sao, a resident of both Kenya and Tanzania.
Hofu kubwa kwa wahifadhi wa Amboseli ni ruhusa ya nchi jirani ya Tanzania kuwinda tembo.
Hii corridor si la muhimu tu Kenya, lakini ni la muhimu kwa dunia kwa ujumla na ni muhimu kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu unajua saa hii Tanzania, upande wa Tanzania watu wanaenda hunting block na wanaua wanyama kiholela, wanaua ndovu ambayo tumelea hapa kama miaka 60, ikivuka Tanzania inauliwa na siku moja. Kwa hivyo sisi kwa kupanua uhifadhi hapa Kenya inamaanisha kwamba basi wanyama wetu watakuwa wakienda Tanzania kama imebidi.
Na hapo majuzi tulikuwa tumeona jirani wetu wa Tanzania wamepeana idhini ama license ya kufanya trophy hunting, na sasa kucreate space hapa upande wa Amboseli, hiyo pia itasaidia kupunguza movement ya wanyama pori kutoka upande huu wa Amboseli kwenda Tanzania. So nimeona ni mahali ambayo ni muhimu pakubwa sana.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado Kusini.